Nyumba na unaingia na taratibu, unavaa vizuri, nguo ziko huku kwa mtumba, nguo ya kwenda kulala, si unaenda kulala unakaa kama driver wa nduthi na unaenda kulala, ati uko mpaka na kofia na gloves na trouser na t-shirt imeandikwa aje, ati wewe ni wasoko, na mwingine ameandika sijui huku kwenyu mnaziandikaga aje, na unaenda kwa mzee, tokelezea kwa mzee in style na unajipanga vizuri. Ukiingia pale kwa ibada, jiandae vizuri, hata wewe ni mwanadamu, jipange vizuri. Na unajua pale tunaanzaga na praise and worship. Praise and worship inaendelea, inaendelea. Tukifika kwa worship, unaachia mzee aongoze maombi na unafunga mdomo. Sio saa ile mzee anaongoza maombi na wewe unaanza kumwambia sijui nani alikuwa amekufa. Wewe unaleta mazishi kwa maisha ya raha, unakuja kuharibu maisha. Unaona wamama saa ingine wanagongwa. Ni vizuri tupeleke ibada polepole, uachie mzee apeleke maombi vizuri mpaka afike pale mwisho, aseme sasa amani ya Mungu ipitao fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kujua na kupenda Mungu. Lakini sasa unaachilia mzee, alafu unashinda hapo kuja kutuambia vile umeokoka. Lazima wamama tuanze kutunza wazee na tuwatunze vizuri. Wengine wanasema safari inaisha, miaka ni 50, 60. Mama, hata kama miaka imefika hapo, jikaze na Yesu. Safari ikishinda unaimba, kwa sababu hata kama uko 60, si mzee ako hapo 65, 70, si ni dakika 5 tu mnamalizana. Sasa mbona unamsumbua mpaka unafanya uwawe bure na ugongawe bure? Na alikulipia mahali, si alikuja kwenu Goito? Si alikuja Goito? Kwani ulikuwa unafikiri anakuja Goito kwa sababu kwao hakupikwi? Mama yake anajua kupika, hakukuleta huko umlimie shamba. Kwa hivyo anafaa akikukuta jioni umeng'arishwa, umefanya program za mama kaute, mzee anafaa kukukuta hapo kwa mlango, ukimwambia chakula kiko tayari, maji ya moto ya kuoga pia yako tayari, na mimi mwenyewe niko tayari. Unataka kuanza wapi? Huyo ndiye mama mwenye ataenda mbinguni. Utamaliza hapa na kuimba uende mbinguni ukute hakuna kiti yako, kwa sababu hautaki kufanya huduma yako. Na ukiimaliza hiyo nyumba inakuwa na raha sana. By the way, hakuna mwanaume anaweza toka hapo akugonge ama akuambie vibaya. Lakini hiyo ibada kama haiendi vizuri, asubuhi unamuitisha school fees, anakuambia hana. Watoto wamwambia daddy teacher alisema, anaambia ongea mama yenu. Mbuzi akikuta hapo nje anaiita shenzi wewe. Ng'ombe akikuta anaiambia utauzwa wewe. Yaani kila kitu ukikatalia pande hiyo, kila kitu kwa nyumba inakosa maana kwa huyo mwanaume. Saa zingine wanaume wanashindwa, wengine wale ambao ni wagonjwa. Mzee wako akikuwa na kasukari, tafadhali wacha kumgonga. Ikifika ni pale kwa ibada, muinue tu, mwambie tu ataweza, mpeleke tu kama utaweza. Ukifika kwa mlima wanaume sukuma, unajikuta umefika. Niambiwe nikula malenge, niko sawa. Nimeletewa malenge, nimeletewa miwa, nimeambiwa niko sawa. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana. Na kwa hivyo nikimalizia niseme hivi, hata nyinyi wanaume sio wamama tu wanafaa kuambiwa, hata nyinyi tupelekeni pole pole, sio kukuja hapa kupandiliaga mama hapa kama baisikeli. Kuja pole pole, peleka ibada pole pole, na ujue ibada inaanzaga na praise. Sasa mkimaliza praise and worship, mzee uchukue sasa part ya worship. Na part ya worship kwangi na haraka, ni pole pole tu, pole pole tu haku. Alafu tafadhali wanaume tuambiage maneno mazuri, tuitageni majina mazuri. Saa ingine tuitage Beti, tuitage Shiro, tuitage Simagi, tuitage kakitu kajina hako kazuri, tunasikia vizuri. Ndio unaonaga wamama, lakini akipigiwa simu tuna wamama wanamuitaga good morning Maina, anaitikia talk to me darling. Ah, wamama wanaongea wanaongea wanaongea, Maina anawaambia you mean you can do that sweetheart. Lakini nyinyi ile madharau mnakuwaga nayo, hata kuita tu darling siku moja hakuna. Saa yote mama Kiptoo, mama Kibet. Saa ingine itanageni Beti.
Na ya mwisho niongee na wamama ambao ni wajane. Hata wewe ambaye ni mjane, mzee alienda, tafadhali wacha kujihurumianga. Kaa kwa hiyo nyumba useme uko in charge. Na ni vizuri wakale wako na bakora, unashika kama hii, unawaambia baba yenu ndiye alienda mbinguni, nikabaki hapa nikachukua viti nne, husband, wife, mother and father, I am in control. Na mwenye hata sikia hii fimbo itakuonyesha barabara hii. Baba yenu hakuacha mtoto hapa, I am fully in charge. Na tafadhali usilete watu kwa hiyo nyumba. Hata kama unalemewa na maisha, afadhali uende ukatembee, useme uko na makazi ni Uasin Gishu, uende huko kwa makazi zako, ukuje next week, lakini usilete watu hapa kwa nyumba ya mzee, ndio tuendelee kuheshimiana, kwa sababu ni vizuri kuweka heshima hata kwa watoto. Na wamama ni vizuri pia kung'ara. Maisha hii ni kuoga, tunang'ara hata ingawa siku hizi wamama walijua kung'ara. Unatengeneza hiyo bedroom yenye mzee anakuja kulala, ndio hata wewe ukimuita, kama vile wachungaji hutuitia Holy Communion kwa kanisa, wanatuambiaga nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, karibuni kwa imani, pokeeni sakramenti hii takatifu. Kwa hivyo hata wewe kicho kitanda weka kisafi, sio unaweka manguo huko juu, umehang manguo mpaka usiku mkilala mnaona kama kuna watu wanashuka kutoka mbinguni wakikujaga chini. Kuja uweke chini zikae hapo. Alafu wewe mwenyewe kuwa rafiki ya wembe. Tafuta kawembe upunguzage misitu huku. Usivae kuinua mkono, unakaa kama uko na kifaranga kwa mkono. Nunua kale kawembe kandevu, punguza hizi. Na pia teremusha hiyo wembe mahali kunafaa, ukatekate miti. Asanteni sana, Mungu awabariki.